Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala ya Ijumaa, na leo tutazungumza kuhusu baadhi ahkam aljumaa, baadhi ya ahkam ya siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, ahkam au baadhi ya ahkam za siku ya Ijumaa, ya kwanza tufahamu kwamba salatu aljumaa faridhatun, sala ya Ijumaa ni fardh, wa salatu al-Eid sunnatun, na sala ya Eid ni sunna. Wa alayhi, kutokana hivyo basi, fala tasqutu salatu aljumaa, haiwezi kuanguka hukumu ya sala ya Ijumaa idha ijtamaat ma salati al-Eid, itakapokusanyika na sala ya Eid, kwa kauli yenye kutegemewa mbele ya Sheikh wetu Al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala. Wa huwa alladhi intasara lahu aidan, na hiyo ndio kauli ambayo aliyoitegemea Sheikh wetu Al-Qannubi hafidhahu Allahu ta'ala. Jambo la pili, yasihu an yakuna al-khatib ghayra al-imam, inasihi na kufaa na kujuzu kabisa kuwa khatib sio imam ambaye rasmi pale. Wa in kanat as-sunna, na japo kwamba sunna ala khilafi dhalika, iwe kinyume na hivyo. Yani asli kwamba khatib awe ni imam anayetoa khutba pale, awe ndio imamu ule msikiti, lakini ikija kutokezea kwamba akaja kutoa khutba lakini si imam, ni mtu wa kawaida tu, basi jambo hilo linasihi kabisa. Lakini sunna ni kwamba khatib na imam wa pale ndiyo mwenye kutoa khutba. Namba tatu, alqaul bimashru'iyyati tahiyati almasjid athnai khutbati alkhatib, qaul yenye kutegemewa kwamba kuleta tahiyatul masjid, yani sala za raka mbili za kuamkia msikiti wakati khutba ya Ijumaa inapotolewa. Wa huwa alqaulu sahih, na hiyo ndio kauli ya sahihi mbele ya mashekhe wetu. Namba 4, la yumkin an ta'tiya jama'atun thaniya, haiwezekani ikaja kundi la pili la jamaa mutaakhiratun, hali ya kuwa limechelewa, au lam yasmaha almasjid au lam yas'aha almasjid, au msikiti ilikuwa hauna nafasi, watuqimu salata aljumaa, na wakasimamisha na kusali sala Ijumaa fi nafsi almakan, ikawa msikiti ule ule ukasaliwa tena sala Ijumaa, au katika mji ule ule allati uqimat fi dhalika alyawm, ambao ulisaliwa katika siku ile. Kwa hivyo hii haiwezekani ikaja jamaa nyingine ikasali msikiti ule ule sala Jumaa, sala jamaa mara ya pili. Kwa hivyo ilikuwa inapaswa sala jamaa au sala Jumaa isaliwe tena au isaliwe sehemu nyingine, sio pale pale. Wallahu a'lamu wa ahkam.